Mimi naitwa Engineer Kevin. Mimi ni member hapa Jacaranda, Bunge la Wananchi Jacaranda. Mimi nataka niongee kwa haraka haraka zaidi. Nataka nianze na mambo ya Tanzania. Tanzania, ndugu yangu ambaye ametoka hapa ni jamaa mzuri sana. Naona amesoma kidogo at least. Ako na brain ya kufikiria. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, hakuna sheria ya East Africa ambayo inasema utoke hapa uende upige mijengo Tanzania. Hakuna sheria ambayo inaonyesha ati utoke hapa uende usukume mkokoteni Tanzania. Hakuna sheria ambayo inakubali utoke hapa utoke uende ukae maid Tanzania. My friend, tuache kudanganyana hapa. Tanzania mimi niliambia jana hapa. Tanzania ikitoa vitu zao Kenya, hata miti ya kujenga hapa sinaonanga inakuja na tena hapa. Hamuna hata miti ya kukata. Mmekata miti zote Kenya, mumechoma makaa. Ukienda Ukambani hakuna hata miti moja imesoma hivi. Tanzania mpaka miti ya kujenga ni ya Tanzania. Kitunguu ya kupika Tanzania. Nyanya Tanzania. Alafu mnakuja mnatusi Tanzania Jacaranda. Tanzania ni mama yetu, Tanzania ni baba yetu, Tanzania tunawaheshimu. Nyinyi msaidie Kenya. Mimi nataka niambie Jacaranda hapa. Mimi saa hii sitaki kulala njaa. Tanzania leteni chakula. Mimi sitaki kulala njaa. Kama wataki, mimi niletee. Nitanunua na pesa yangu. Hao wakora wanakuja kuongea wanatusi Suluhu. Suluhu, yeye ndio Suluhu wa Tanzania. Ni yeye ndio bado ako na Suluhu. Suluhisho yote. Alafu mnakuja kutusi nchi ambayo wamedevelop town zao tatu, wamedevelop inakaa kama capital city. Sisi tuko na Nairobi, tuko na Kisumu na Mombasa, lakini huwezi compare na huko kwao. Barabara za kwao imetengenezwa. Alafu bado mnakuja kutusi Suluhu. Suluhu ako na haki ya kutoa wakora Tanzania. Tulijua Rigathi Gachagua na hii group yake ya opposition walikuwa wanaingiza wakora huko Tanzania waende wapige serikali. Tunajua mje kuna wengine, kuna hapa Kenya ndio watu wanatrain mambo ya kupinga serikali. Hapa ni wengi sana.
Yes.
Kenya hapa wanatrain tu kupinga serikali tu. Wanapinga serikali Tanzania, wanapinga serikali Uganda, wanapinga serikali Kenya, wanapinga serikali sijui mara Sudan. Yaani kila mahali unapinga serikali. Akbar, mko na kazi. Mimi niliamua na hapa mbele yenu sitawahi pinga serikali tena. Hata Museveni niona ni mzuri zaidi. Mzee kufia kwa kiti. Kumbe hii vitu bana, kama uko kwa serikali ndio unaona kumbe mtu anafanya kazi. Suluhu, wewe unaenda kuchaguliwa tamu ya kwanza. Wewe ulikuwa unamaliza tamu ya Marehemu.
marehemu.
Huyu ndio mtu ambaye atakuja kutengeneza Afrika. Atakuja kutengeneza Tanzania. So mimi ya Tanzania nimemalizana nayo, wacha niingie Kenya. Kuna jamaa ingine, kijana ingine mdogo hapa anaitwa Malala. Malala. Mimi niliongea na Waluhya na nimeongea na watu wa Western wote. Western ni mashemeji wetu na tunawaheshimu. Niliwaambia hao ndio wale ambao wanatumwa wakuje wakoroge Waluhya.
Ndio.
Malala anatumika akuja koroge Waluhya. Lakini Waluhya nyinyi ndio mko wengi sana kwa population hapa Kenya yote. Mnafuatwa na Wakalenjin. Wajaluo sisi namba 3. Lakini Wakikuyu namba 5, sisi namba 4.
Waluhya wanazaa.
Alafu bado Malala anatumiwa pesa akuja koroge Waluhya wagawanyike. My friend, hii 2032 election ya next 2032 after Ruto kutoka. Nyinyi Waluhya my friend, sasa hii mnaruhusa president hivi. Hivi hivi. Na hivi tu mnaona hivi ndio hii. Lakini bado mnaweka weka.
Tutaweka duali.
Sisi Wajaluo tumeamua kusupport nyinyi. Lakini bado mko na mchezo. Hao akina Malala sasa hivi wangekuwa wamekimbia hata mguu hawana hata mguu hiyo mguu ingegongwa katika yote.
Alafu unapata wengine wazee wanaimba huko area area, ati wanafuata Malala. Bana hiyo Waluhya mlirogwa manini? Mkwe kama Wajaluo bwana. Tumejaribu Kenya hii imeshindikana. Mmesaidia Wajaluo imeshindikana. Sisi kama Wajaluo tumeamua kusupport Mluhya. Na mimi nataka niwaambie hapa. Kama mwezi support Musalia Mudavadi, eh? Sisi Wajaluo hatutakuwa na nyinyi. Musalia Mudavadi ndio president ambaye inakuja kwa 2032. Na hiyo ndio yako kwa roho ya William Samoei Ruto. Kama muwezi, nyinyi hamtaki presidency. Muende mkue pale nje, mkufe tu huko nje vile mnataka. Lakini sisi kama Wajaluo tunataka mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi ndiye atakuja kupewa na Ruto. Mimi niliongea na Ruto juzi, aliniambia na mdomo yake. Umejaa nyinyi mnatembea tembea hapa, tunapiga sisi ni wadogo hapa. My friend. Sisi bado tulikuwa State House bado. Aliniambia engineer, ongea na vijana. Mtu ambaye atakuja kuongoza Kenya after mimi ananifuata the sixth ma DVD. So kama wewe unabeka beka jacaranda na mguu imeparara kama nyani, alafu unakuja kusema ati unapinga Musalia Mudavadi. Hiyo ndio president ambaye itakuja kwa the sixth. Kama hutaki, enda uchimbe shimo ukufe mapema.
Shakahola aingie ndani.
Ingia Shakahola. Sisi Wajaluo tumeamua. Mimi naongea kwa niaba ya Wajaluo because niko na nguvu na niko na haki ya kuongea because Waluhya ni mandugu zetu, masista wetu, na umesimama na sisi kama Wajaluo. Lazima tuwapigie kura, wapende wasipende. Ya mwisho, hebu acha nisome kidogo. Oh, wabunge.
Leakage.
Hii wabunge yetu hii mlichagua. Umejua mimi nashanganga sana hapa. Ati kila siku mnapiga kelele mnasema oh, ati wala Ruto hafanyi kazi, mara Raila hajatusaidia. Lakini ujue ulichagua mbunge, ulichagua MCA, ulichagua mpaka senator, mpaka governor. Juzi walikuwa wanapiga kelele ati oh, ati mara pesa ya fund ya masomo itafanywa nini? Ijaweka ilikuwa inatakikana. Lakini hawajui hao wabunge ambao tumechagua kwa ground, hawa wabunge wetu hawa wanalia saa hii. Hao ndio walipitisha hii pesa. Government inatuma pesa shule ambayo wabunge walipitisha. So wabunge ambao tumechagua Kenya hii hawafanyi kazi vile inatakikana. Hiyo tu. Si president, si Raila, ni wabunge na ni MCAs, ni governors ndio wafanyi kazi. Nyinyi wa Kenya, my friend, 2032, 2022, 2027, muamuke, mchague wale watu wale wanazokuja kuwasaidia. Mimi kama engineer Kevin nimeamua nitakuwa kwa debe. Na raundi kuna mchezo.
Unatosha.
Mali nitakuja kukaa. Hata huyu MCA, hata my friend, hata wale kampeni hautapata.
Utasimama wapi?
Because mimi nitakunyorosha. Kama unataka ngumi, mimi nitakuja na ngumi.
Yes.
Kama unataka tukatane, tukatane.
Kama ni goon ni goon.
Kama unataka goon, ni goon.
Sisi ndio goons.
Anguka nayo.
Because nyinyi ndio mnatumika kuumiza watu.
Wanakula pesa.
Mnatumika kukula pesa ya wananchi. Nyinyi mnatumika, vijana hawana kazi juu yenu.
Wanakula na wamama.
Hiyo pesa umeiba, iba kabisa kama ule mzee wangu. Iba kabisa. Ikwe ya Lower Savannah, ikwe ya nyumbani.
Haya.
Iba kabisa. Mali nitakuja kusimama, nitakuja kutangaza by mwezi wa 10.
Nataka usimame hapa na matope.
Nitakuja kusimama mwezi wa 10, nitasema rasmi. Kama nitakuja kusema Lower Savannah, nitaweka hapa niseme. Kama nitakuja kusema nyumbani, nitawaambia msaidie. Thank you very much.
Asante.